Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena, tumekutana tena tena na tena na tena na tena hapa hapa ndani ya chemba nambari 1 kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, hapa ndo mahala pake. Bane, moja kati ya habari kubwa kuanzia siku ya juzi, jana na leo pia ni habari inayomhusu mkurugenzi wa TVE, namzungumzia Majay Majizzo pamoja na mwigizaji maarufu wa Bongo Movie kutoka hapa East Africa, namzungumzia Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, mtoto fulani hivi mzuri kweli kweli, mrembo, ukimwona na karangi fulani hivi amazing, karangi sio keupe sio mweusi pia, yani karangi kake hakieleweki. Ukimwona nahisi utaelewa rangi yake hiyo sasa ni rangi gani, sio rangi ya chotara, sijui rangi ya kiafkasti, sijui Brazil kidogo, I don't know, ila nadhani kwa wale watu ambao wanamfahamu vizuri Lulu watakuwa wanafahamu urembo ambao Mwenyezi Mungu amembariki. Sasa kulikuwa na habari za mkurugenzi huyo wa TVE, namzungumzia Majay, kuachana na Lulu. Na watu wengi sana sasa, wataalamu wa mambo tulianza kusema kwamba wameachana na hawatarudiana, na hapa katikati ukawa na habari kwamba right now Lulu kachukua nafasi ya Faima au Fayvanny, mrembo wa Rayvanny na Vanny Boy. Nadhani mimi pia nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walisema hivyo baada ya kuona Rayvanny pamoja na Lulu wakionyesha mahaba kwenye birthday ya Lulu. Yani ilikuwa ni birthday ya Lulu, then Rayvanny na Lulu wakawa wanaonyesha mahaba hadharani, na kwa mujibu wa wadau ambao walikuwepo pale, mimi nilikuwa nachungulia kwa jicho lingine, nikawa naona kama kuna mabusubusu pale yanaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Lulu. So nikahisi huenda kuna chochote kile kinaendelea kati ya Rayvanny na Vanny Boy pamoja na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Baada ya pale nikahisi maybe walienda hotel kumalizana, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya kuona kwa mara nyingine tena eti Majay na Lulu wamerudiana kwa mara nyingine tena. Jamani, mimi ngoja ni washauri hao mastaa, mkiachana jamani, muachane tu mazima, kwa sababu mkiwa mnaachana alafu mnarudiana mnatufanya sisi wataalamu wa mambo tuonekane wambea mbea. Hapana, sio vizuri. So mkiachana it's better mkachana mazima. Asa Majay na Lulu wameachana alafu wamerudiana tena, wakati wataalamu wengi wa mambo tulikuwa tayari tumekwisha ongea kwamba wameachana, na wengine wakaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba wale watarudiana, wale mambo ndio yameshavurugika tayari, na huenda Lulu baada ya kusikia tetesi anatoka na Rayvanny na Vanny Boy, tukahisi huenda basi Lulu na Rayvanny watakuwa wapenzi, watakuwa wapenzi. Sema Majay ana hela kidogo, Rayvanny wazifa wake haumfikii Majay. Sasa nilikuwa napata mashaka hapa kama Lulu ametoka kwa Majay, mtu mwenye hela, maybe angeenda kwa mtu kama mbunge hivi au mfanyabiashara mkubwa ambaye ana pesa mingi, ila mapenzi hayaangalii hela. So nikahisi huenda Rayvanny amejinyakulia jiko pale, lakini kwa Rayvanny pia nikawa na mashaka, Rayvanny anaweza kamwacha Faima hivi hivi, vipi mtoto wake? So baada ya kuchekecha akili nikaona ngoja tusubirie tuone movie inaendaje. Kama kweli Rayvanny na Elizabeth Michael ni wapenzi, tutajua tu. Ndio hivyo, tayari tumejua kwamba Rayvanny na Lulu sio wapenzi, lakini huenda siku ile mahaba yalizidi, huenda walikunywa pombe, ndio maisha ya mastaa yalivyo. So huenda siku ile walienda hotel au guest wakakushinaniliu, then mambo yakaishia kule. Ila Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amerudiana na Majizzo rasmi, ndo habari ambayo unatakiwa uifahamu. Ebane, naomba nisiongee sana. Au unaonaje Majay pamoja na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu kurudiana? Je, wewe ni mshabiki wa hiyo kapo au basi hiyo kapo haikuingia hata akilini? Ni vyema au ni bora Rayvanny ndo angekuwa na Lulu? Wewe ni mshabiki wa kapo gani hapo? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako wewe kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MWDL3DD3 Simba Young, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Ujue natumiaga jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinumanuma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.